Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen, na leo nimewaletea namna ya kutengeneza bounty chocolate ama chocolate yenye nazi katikati, yani tamu ajabu. Kabla tujaendelea, please naomba usubscribe. Ukisha subscribe kuna kengele kitatokea hapo pembeni, bonyeza ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video hapa YouTube. Kwa kwanza unatakiwa uwe na nazi kavu kikombe kimoja. Hii nazi nimekausha, unaweza kununua dukani, supermarket, ama ukakausha mwenyewe, inategemea na jua. Mimi nimekausha kwa siku moja. Utaweka maziwa ya condensed milk ama maziwa ya sona, vyovyote utakavyopenda kuita, na video yake iko tayari YouTube channel yetu. Nitaweka link kwenye description box ama hapo juu itapita. Ni rahisi sana kutengeneza maziwa. Okay, utaweka vijiko 5 vya chai na utachanganya vizuri kama hivyo. Hakikisha uweke maziwa mpaka yatote, na hii recipe haitakiwi nazi zako ziwe na maji maji, ndio maana inatakiwa ikaushwe. Okay, tutaanza sasa kutengeneza shape. Shape zake ni rahisi sana kama hivyo, umeona una kama una binya fulani hivi. Kama umependa video hii mpaka hapo tulipofikia, please naomba like na saidia sana kwa ajili ya channel yetu. Na kama wewe ni mpya kwenye channel yetu, please naomba subscribe. Ukisha subscribe kuna kengele kitatokea hapo pembeni, bonyeza ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya hapa YouTube. Okay, ukiona kama inapasuka utakuwa na binya kama hivyo, basi zitakuwa tayari. Utazi freeze kwa muda wa lisali moja. Utaweka kwenye freezer kwa muda wa lisali moja. Umeona, ukishatoa weka kwenye chocolate ambayo umeyeyusha. Na mimi nimetumia double boil method kuyeyushia chocolate yangu. Kama hujui, chemsha maji kwenye sufuria yako, yakishatokota vizuri, chukua kibakuli chako chenye chocolate, weka juu ya yale maji. Hakikisha unakoroga koroga. Sema uweke direct kwenye moto, utaunguza chocolate yako na itakuwa chungu. Kwa hiyo ukitumia double boil method itakuwa vizuri zaidi. Basi zitakuwa tayari. Bounty chocolate zako ni tamu tamu sana. Muona, takata muone kwa ndani ilivyokaa. Usisahau kunifollow Instagram @George's Kitchen, jina letu ndio ile hapo juu linapita kama hivyo. Asanteni sana kwa kuangalia channel yetu mpaka hapa tulipofikia, nawatakia siku njema. Bye.